Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema hakuna kiongozi atakayepatikana kwa njia ya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu katika vitongoji na vijiji vilivyopo ndani ya mkoa huo. Ameyasema hayo wakati akihamasisha zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa wananchi wilayani Kibiti mkoani Pwani. Amesema vitendo vya rushwa havitachukua nafasi kwavile TAKUKURU imejipanga kudhibiti vitendo hivyo. Na wale wanaojipanga kufanya vurugu imekula kwao, kwani hawatakuwa na nafasi hiyo. Ulinzi umeimarishwa na kuwataka wananchi wajitokeze kujiandikisha na wasiogope kwamba itakapofika muda wa kupiga kura wasiache kwenda kumchagua kiongozi wamtakaye.
Maana yake ni kwamba kero na changamoto katika vijiji, katika vitongoji hazitakwisha. Ni lazima tuchague viongozi waadilifu. Ndio maana nimekuja hapa na kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa TAKUKURU amewaambia mwaka huu hatutaruhusu na hatuko tayari kuona kwamba viongozi katika chaguzi za serikali za mitaa wanapatikana kwa njia ya rushwa. Haitakuwa na nafasi. Kama kuna watu wamejipanga kutoa rushwa ya aina yoyote ile, rushwa ya fedha, rushwa ya chumvi, rushwa ya sabuni, rushwa ya mchele na maharage, pombe ya mnazi, sijui nini, vyote vile piga nyota 113 reli, piga, tupe taarifa. Lakini hata bila hiyo, tumesambaza watu wetu katika mchakato mzima wa uchaguzi ili kuona kwamba uchaguzi huu hauharibiwi hata kidogo. Na yeyote atakayekamatwa anataka kuingia katika uongozi kwa njia ya rushwa, sheria kali za sheria zitachukuliwa. Wanaomba sana wanaotaka kuwa viongozi wetu wajiepushe na rushwa ili wapatikane viongozi ambao kweli wata.